Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Yes, mambo vipi mtazamaji wa Majanta Online TV, endelea kufuatilia na hakikisha tu una subscribe, una share, una like na kucomment ili wa kwanza kabisa kuweza kupata update nyingine nyingi ambazo tumekuwa tukiendelea kuzisogeza kupitia Majanta Online TV. Tunafahamu tuko tumesalia katika dirisha dogo la usajili na ndio taarifa ambazo zinaendelea kuvuma zaidi katika taarifa mbalimbali za soka ambazo tumekuwa tukiendelea pia kuzi update kupitia Majanta Online TV. Sasa leo niko hapa pia kukusogezea ishu nzima inayohusiana na wekundu wa Msimbazi Simba, na taarifa zinadai kwamba Simba Sports Club huenda wakapata saini pia ya aliyekuwa kocha wa Vipers United ambaye pia ameitumikia Vipers kwa kiwango lakini pia kwa mafanikio makubwa sana. Ndivyo ambavyo taarifa zinasemekana kutokana na huyu kocha wa Vipers kuweza kuaga rasmi katika kikosi cha Vipers, na hiyo ni kutokana tu na baadhi ya vitu ambavyo havijakaa sawa. Na wiki kadhaa tu nyuma aliyekuwa kocha pia msaidizi wa Vipers ambaye ni Marcelo aliachana na klabu hiyo ya Vipers, na leo hii kocha mkuu Robertinho ambaye ameonekana pia kuweza kuachana na klabu ya Vipers ambaye ni raia wa Brazil huyo Robertinho Oliveira, ambaye taarifa zinasemekana huenda akatua katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kuja kushika nafasi ya kocha mkuu, licha ya kuonekana kwamba vilabu mbalimbali pia vikiwa vinaendelea kumuhinda. Sasa taarifa zinasema vipi, itakuwaje kwamba kocha huyo ataongozana na mlinzi wake ambaye ni kiungo mshambuliaji ambaye ni Bobosi, lakini pia ataongozana na mshambuliaji wao ambaye ni Cesar Lobi Manzoki kutua katika klabu ya Simba Sports Club kwa wakati huo, kwa sababu kuachana na wachezaji hao kwa Vipers ni moja kati ya kitu ambacho kimepelekea pia kocha huyo pia kuweza kutimka katika kikosi cha Vipers ya kule nchini Uganda. Sasa huenda ujio wake ukawa ni ujio ambao unakuja na viungo hao wawili, Cesar Lobi Manzoki na Bobosi katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Basi endelee pia kusalia hapa hapa kuhusiana na yale mambo ambayo yanaendelea. Vipi kuhusiana na sakata nzima la Luis Jose Miquissone, moja kati ya vitu ambavyo vinatajwa sana sana kutoka katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, licha ya wananchi Young Africans kuonekana kumuindia au kummendea kwa ukaribu sana Luis Jose Miquissone. Bwana, hii ni Majanta Online TV, hakikisha tu una subscribe, una share, una like na kucomment.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.